Hatujapigana na kaunti ya Mombasa, hatujapigana na governor wa Mombasa. Mheshimiwa Abdul Samad ni rafiki ya mzee.
Mombasa Cement yavunja ukimya uliokuwa ukiendelea hivi karibuni kuhusiana na misaada inayotolewa kupitia shirika hilo.
Ni kidogo tulipata ambaye ushauri kwa governor alikuwa anataka kufanya ile njia ya malipo iwe rahisi, ambao ametueleza na tukaelewa, lakini watu wengine wamechukulia hii kivyengine na wamechukulia kujipatia mileage, lakini nataka niwahakikishie huduma itarudi karibuni.
Wawakilishi wao wameweza kufutilia mbali madai kwamba baadhi ya vinyago na misaada imeondolewa Mombasa na kuhamishiwa maeneo ya Kilifi. Aidha, wamehakikishia wakazi misaada hiyo itaendelea kutolewa kama ilivyokuwa awali.
Na tuko hapa maeneo ya leo ya kuclear vitu ambavyo viko kwa mitandaoni ambavyo vinasema tumeondoa ama tunataka kuondoa ama tuko katika mipigano na kaunti ya Mombasa, ambapo sio hivyo. Vitu vidogo vidogo vitakuwa sorted, vinakuwa sorted. So kitu ambayo tuko hapa ya kwamba inasemekana tunaondoa roundabouts hizo wanyama. Hakuna mnyama ambaye ataondolewa kwa roundabout yoyote iliyowekwa na Mombasa Cement.
Vile vile wamejitenga na suala la maandamano, huku akiwashauri wakazi walio na fikra hizo kutotumia kampuni hiyo kwa masuala ya kisiasa.
Naomba kitu ambayo hiyo iko kwa mitandaoni kwamba maandamano Mombasa Cement, maandamano, tafadhali tusiingie kwa hizi vitu za maandamano, tuachie hawa wananchi wadogo wasiumie kwa hizi maandamano nini hizi vitu, umeelewa? Isiwe mtu wa siasa anauza sera yake kwa hii jina ya Mombasa Cement. Tafadhali watu hao wanauza sera na maandamano zao, wauze sera na maandamano yao. Hii maandamano haitakuwa under Mombasa Cement.
Maandamano hayatusaidia sisi, tumesuluhisha na His Excellency. So tafadhalini msitoe wananchi majumbani mwao, maandamano haitosaidia na shida imetatulika na huduma zitarudi karibuni.
Nikiripotia Al Shifaa TV, nimekuwa wako Bibi Muhammad.